moja wataiendesha kwa miaka 99. Kwa mkataba wa Kikwete na wa China haukuwa umesainiwa bado. Magufuli akasema hivi, ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Ni kichaa peke yake anayeweza kuruhusu bandari ijengwe halafu iendeshwe na hao walioijenga kwa miaka 99. Hakukosea kwenye hili, hakukosea. Mama huyu tunayeambiwa tumuite mama ameingia mkataba na Waarabu wa Dubai unaosema hivi, bandari zote za Tanzania, Tanzania bara, zote za baharini na zote za maziwani zinakabidhiwa kwa Dubai Port World kwa muda usiojulikana. Hakuna ukomo. Kumbuka Magufuli alisema moja ikijengwa wakakaa nayo miaka 99, ukikubali ni kichaa. Huyu amesema Waarabu wachukue zote zote kwa muda usiojulikana. Na mkataba huu hausemi serikali ya Tanzania, serikali ya mama itapata shilingi ngapi katika mapato yatakayotokana na hawa wa Dubai kutuendeshea bandari zetu. Mkataba hausemi tutapewa shilingi moja au milioni 100. Hausemi chochote juu ya tutakachopewa. Ninao hapa, huko hapa, wote nyie mnakaa barabarani hapa, sio? Mnaona malori na magari yanayopita barabara hii kwenda hivi Rwanda, Uganda, Burundi, na yanayokwenda hivi, yanayokwenda hivi yanakwenda bandarini, yanaacha hela. Yanayotoka hivi kwenda hivi yanatoka bandarini, yameacha hela. Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Lindi, zote, Mwanza, Bukoba, Nansio, chochote, Musoma, Kigoma, zote wamezipewa hawa Dubai kwa mkataba huu. Tunaposema maombolezo tunakosea? Tunaposoma kitabu cha maombolezo, urithi wetu umekuwa mali ya wageni, tunakosea? Sasa sio bandari hizo tu, nyie si mnakaa karibu na Isaka hapo? Isaka si ya kwenu hapa, ya DP World, kwa sababu mkataba huu unasema na bandari zote kavu, Isaka, Kwala, Kwela, sijui Kwela, nyingine imejengwa Ujiji juzi juzi, Kurasini, Holili Moshi, Horohoro Tanga, mali ya DP World. Kwa siku mkikutana na Dubai Port World, bango kubwa Isaka, msishangae. Urithi wenu umekwenda kwa nani? Ndio maana nimesoma kwenye kitabu cha maombolezo. Mkataba huu unasema maeneo maalum ya kiuchumi maalum ya kiuchumi, ukienda Dar es Salaam pale Ubungo, Ubungo external, kama unaenda Buguruni hivi, kuna eneo pale lina viwanda vingi linaitwa Benjamin William Mkapa Special Economic Zone, eneo maalum la kiuchumi la Benjamin Mkapa, mali ya DP World. Nyie watu wa Bukombe, hebu niambieni, hii biashara mnaionaje nyie? Iko sawa sawa? Iko sawa sawa? Mkataba huu unasema wakitaka ardhi, hawa waliopewa hizi bandari wakitaka ardhi watapewa ardhi, na hiyo ardhi watakayopewa serikali itahakikisha hakuna mtu mwingine yeyote yuko pale. Kuna atakayekuwa salama hapa? Kuna neno limeandikwa kwenye huu mkataba katika vitu ambavyo wanatakiwa wavipewe. Kuna neno linaitwa Kiingereza transport corridors. Transport si usafirishaji, corridors si njia, njia za usafirishaji. Hizi njia za usafirishaji sio barabara zetu kweli? Na sio hii reli inayojengwa kweli? Na vinginevyo watuambie transport corridor maana yake nini kama sio njia za usafiri? Nazo watakiwa wapewe. Sisi ni nchi ya aina gani ambayo tunakabidhi mali zetu kwa wageni namna hiyo? Mkataba huu hausemi wakipata faida tutapata kiasi gani cha hiyo faida. Hakuna hata sehemu moja inazungumzia habari ya faida. Sasa niwaulize, nisiwachoshe sana, manake nitawachosha tu. Yanachosha sana haya mambo. Nyie watu wa Bukombe mnafikiri kwa nini mama amesaini mkataba? Na amesaini yeye, amesaini mwenyewe. Miaka yote marais wetu huwa wanawasakizia mawaziri wao. Ukiangalia mikataba yote ya madini ya Mkapa na Kikwete, ya gesi ya Kikwete, anaambia waziri nenda, yeye haonekani. Kwenye mkataba huu kuna maneno yanasema hivi, nataka myasikilize. Ni ya Kiingereza, nitayatafsiri Kiswahili. Yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano makubaliano na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii juu ya kujenga, kuboresha, kuendesha na kusimamia bandari za baharini na za maziwani nchini Tanzania. Umesainiwa leo Dodoma, Tanzania, tarehe 3 ya Oktoba mwaka 2022. Na kuna saini ndefu pale na chini Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanielewa? Urithi wetu umekuwa mali ya kwa mkono wa rais mwenyewe. Kwa hiyo hawezi akasingizia wasaidizi wake, hawezi akasema wasaidizi hawakunieleza sawasawa, hawezi akasema waziri aliyesaini amekosea, hawezi akalaumu mtu yeyote kwa sababu amesema mwenyewe na kusaini kwamba nenda kasaini. Amesaini urithi wetu kwa wageni.